بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صلي Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Darasa la juzi tulizungumzia nguzo za swala, tukasema kwamba ziko sehemu tatu. Kuna kalbia, nguzo ambazo ni za kimoyo, lakini pia kuna kaulia za kikauli, na kuna fiilia za kivitendo. Sasa leo tutaanzia hapa kwenye alfiilia, nguzo za kivitendo. Qala almuallif rahmatullahi alayhi, anasema Sheikh Allah mrehemu, wa hiya 13, nguzo za kivitendo zipo 13. Ya kwanza alqiyamu, ni kusimama. Ya pili warukuu, ni kurukuu. Wa tumaninatuhu, pamoja na utulivu wake. Walitidalu, pia kuitadili. Hizi ni fiilia, ni vitendo hivyo unafanya. Wa tumaninatuhu, pamoja na utulivu wake. Wasujudu alawwal, pamoja na sijida ya kwanza. Sujudu alawwal ni ile sijida ya kwanza. Wa tumaninatuhu, pamoja na utulivu wake. Waljulusu ba'dahu, na kikao baada yake. Baada ya nini? Sijida ya kwanza. Wa tumaninatuhu, na utulivu wake. Wasujudu thani, na sijida ya pili. Wa tumaninatuhu, na utulivu wake. Wa wahidun, na nguzo moja nyingine, baada akhiri rakaa, baada ya rakaa ya mwisho. Baada ya rakaa ya mwisho kuna nguzo inapatikana katika rakaa ya mwisho. Wa huwa aljulusu alakhiru, nayo nguzo hiyo ni kile kikao cha mwisho. Aljulusu alakhir, kikao cha mwisho. Pia hiyo nini? Ni nguzo katika nguzo za swala. Wa wahidun, na nguzo moja, yanshau, inaanzia au inatokana, min fi'li, na utendaji, hadhihi alarkani, wa hizi nguzo. Kuna nguzo moja hiyo yanshau, inaanzia min fi'li, na utendaji wa hadhihi alarkani, wa hizi nguzo, fi maudhi'iha, katika maeneo yake hizo nguzo. Wa huwa tartibu, na nguzo hiyo ni atartibu, kwenda kwa mpangilio. Yani hii nguzo atartibu inapatikana katika utendaji, yani vile unavyotenda zile nguzo watakiwa uzifanye kwa nini? Kwa mpangilio. Kwa hiyo ule mpangilio wenyewe ambao unapatikana katika utendaji unahesabiwa nini? Ni nguzo. Wa shartu al-arkani al-fi'liya, na sharti Ya nguzo za kivitendo, sihhatu ma qablaha, kiwe sahihi kilichokuwa kabla yake. Sihhatu ma qablaha, kiswihi kilichokuwa kabla yake, min al-arkani, katika nini? Katika nguzo. Wa an la yakusuda biha, na wala sikusudie biha, kwa hizo nguzo, ghairaha, kitu kingine. Yani mtu asisujudu kwa kitu kingine wala asirukuu kwa kitu kingine. Tushaeleza kule kwenye Safinatun Naja, kama utasujudu kwa sababu ya kitu kingine, sijida hiyo haikubaliki. Kama utarukuu kwa ajili ya kitu kingine, rukuu yako haikubaliki. Kwa hiyo sharti za hizi nguzo fiilia, kilichokuwa kabla kinatakiwa kiwe nini? Sahihi. Yani tumeona kwamba kusimama ni nguzo, kurukuu ni nguzo, kuitidali ni nguzo. Hizi nguzo hazitofaa kama haujaleta takbiratul ihram, hazitofaa kama haujasoma suratul Fatiha. Kwa hiyo vilivyokuwa kabla ya hizi nguzo vinatakiwa viwe nini? Viwe sahihi. Wa amma mubtilatu salati, ama vibatilishi vya swala, fathna ashara, ni 12. Vinavyoharibu swala vipo 12, vinavyovunja swala ya mtu ikawa swala ya mtu haikubaliki. Al-awwalu, kichenguzi cha kwanza kinachoharibu swala ya mtu, faqdu sharti, ni kukosekana kwa sharti, min shurutiha, katika zile shuruti zake. Wanachuoni wa lugha au pia wa fiqhi wanasema idha intafa shartu intafa almashrut, sharti ikikosekana kilichokiwa sharti pia kimekosekana. Mtu akikwambia ukifaulu mtihani nitakupa baskeli, ili upate baskeli ufaulu nini? Ukifaulu mtihani nitakupa baskeli. Sharti lipi hapa? Kufaulu. Kwa hiyo inaitwa ashartu. Almashrutu ni ile baskeli, kilichowekewa nini? Sharti, kinaitwa almashrutu. Kwa hiyo kanuni za wanachuoni wa fiqh katika kawaida fiqhia wasema sharti ikikosekana kilichowekewa sharti pia kimekosekana. Kwa hiyo kama hautafaulu mtihani, baskeli haupati. Kwa hiyo ili swala yako ikubalike, haya masharti yatangulie. Kwa hiyo likikosekana sharti min shurutiha, katika zile shuruti za swala, alithna ashara, ambazo ni kumi na ngapi? 12, amdan, kwa kusudi, walau biikrahi, hata kama ni kwa kulazimishwa, hata kama ni kwa kulazimishwa, yani ukalazimishwa uswali bila ya kutia udhu, ukaswali, hii swala haikubaliki. Kweli watakiwa uswali kwa sababu umelazimishwa, lakini swala haikubaliki kwa sababu haikuwa na nini? Na udhu. Au sahwan, au kwa kusahau, umetekeleza swala ya dhuhuri bila ya udhu kwa kusahau. Saa 10 ndio wakumbuka, swala ya dhuhuri nimeswali bila kutia udhu, ndio imepita hiyo? Haijapita, watakiwa ukaiswali. Kwa hiyo sharti ile haiporomoki kwa sababu ya kulazimishwa au kusahau au jahlan au kwa ujinga kwamba mimi nilikuwa sijui kama kuswali lazima utie udhu. Mwambie sasa ushajua, nenda ukatie udhu kisha uswali. Athani, jambo la pili linaloharibu swala, faqdu rukunin, kukosekana nguzo, min arkaniha, katika zile nguzo za nini? Za swala.
Kukosekana nguzo katika nguzo za swala. Sasa wewe hapo ulipo hujui nguzo ni nini, hujui sunna ni nini. Tarauna bilbasari wala tarauna bilbasira. Sheria yasema mnaona kwa macho ila hamuoni kwa nini? Kwa elimu. Unajua tu kwamba hapa nina rukuu, hapa ninasoma hiki, hapa ninafanya hiki. Hiyo ni basari, hayo ni macho tu, lakini kwa basira, kwa uoni hauna. Kwa hiyo swala yako unatakiwa uiswali kwa nini? Kwa uoni, kwamba hata kama nikiliacha hili nini natakiwa kufanya, au nguzo ni ipi, sunna ni ipi, wajibu ni ipi. Kwa hiyo ikikosekana sharti katika nguzo, katika zile nguzo za swala ambazo ni atisaata ashara, nguzo 19 amdan, kwa kusudi, zikikosekana hizo nguzo swala haipo. Fa in kana sahwan, ikiwa ni kwa kusahau, ikiwa ni kwa kusahau, atabihi, ataileta ile nguzo. Idha dhakarahu, pindi atakapokumbuka kwamba kuna nguzo nimeacha. Yani uzito wa nguzo ni kuwa haiporomoki hata ufanyeje. Nguzo haifanyi nini? Haiporomoki. Yani ukiiacha lazima uilete, ndio nguzo ilivyo. Yani mtu ameacha Suratul Fatiha, kasimama kaenda kurukuu, yupo kwenye rukuu akakumbuka sija soma nini Suratul Fatiha, itabidi arudi aanze kusoma, arudi aanze kusoma kisha aende kurukuu upya. Au yupo kwenye rukuu moja kwa moja akaunganisha kwenda kusujudu, yupo kwenye sijida anakumbuka, kumbe sijaitadili, itabidi arudi awe kwenye rukuu kisha aitadili upya kisha aende kusujudu. Pamoja, nguzo haiporomoki mpaka uilete. Umeacha sijida moja, umeshasimama wataka usome Suratul Fatiha, ukakumbuka kwamba nimeacha sijida moja, itabidi urudi chini ukasujudu kisha uendelee na nini, na swala yako. Wala yuhsabu, na wala hakitohesabiwa ma faalahu, kile alichokifanya, baada almatruki, baada ya kile kilichoachwa. Wala yuhsabu, wala hakitohesabiwa ma faalahu, kile alichokifanya, baada almatruki, baada ya kile kilichoachwa, hatta yati bihi, mpaka atakapokileta, mpaka atakapokileta. Yani si umeacha sijida moja, si umesimama, kisimamo chako hiki hakitozingatiwa mpaka ulete kile ulichokiacha. Sasa tujalie ndio hujakumbuka, ukaswali we, ukasoma Fatiha ukamaliza, ukaenda kurukuu ukamaliza nguzo mbili hizo, ukaenda kusujudu, upo pale unakumbuka, kumbe kuna sijida moja nimeacha, basi ile rakaa ile imekufa, ile rakaa imekufa. Kwa hiyo kinachotakiwa ile uje kuileta tena ile rakaa mpya. Athalithu, kichenguzi cha tatu, ziyadatu rukunin, kuzidisha nguzo, min arkaniha, katika nguzo za swala, alfiilia, za kivitendo. Wewe ukarukuu mara mbili, ukazidisha nguzo katika nguzo zake, au itiyanu nia, au ukaleta nia, au takbiratul ihram, au takbiratul ihram, au salami, au ukaleta salamu, fi ghairi mahalihi, nje ya eneo lake, amdan, kwa kusudi. Fi ghairi mahali, nje ya nini? Ya eneo lake, ukaleta nia. Yani upo kwenye rukuu unasema nanuia sasa kuswali, au kwenye rukuu unaleta salamu, au unaleta takbiratul ihram, kwa sababu zile takbira, kuna takbira za kuhama na takbiratul ihram, si ndivyo? Ukaleta takbiratul ihram kwa nia ya takbiratu. Tumesema kitu kinachotofautisha ibada nini? Ni nia.
Ukanuia kuleta takbiratul ihram, basi muda huo kwa kusudi swala yako itakuwa imebatilika. Fa in kana sahwan, ikiwa ni kwa kusahau, au zada au akazidisha, ghaira ma dhukira, tofauti na yale yaliyotajwa, min al-arkani, katika nguzo, amdan, kwa kusudi, au sahwan, au kwa kusahau, lam tabtul, haitabatilika swala yake. Fa in kana sahwa, ikiwa ni kwa kusahau, au zada, au akazidisha, yani akazidisha nguzo, ghaira ma dhukira, tofauti na zile zilizotajwa, min al-arkani, katika nini? Katika nguzo, amdan, kwa kusudi. Fa in kana sahwan, ikiwa ni kwa kusahau, au zada, au akazidisha, ghaira ma dhukira, kinyume na yale yaliyotajwa, min al-arkani, katika nguzo, yani hakuzidisha nini nguzo, ila akazidisha kitu kingine. Hapa inakusudiwa alichozidisha ni arkan qaulia, nguzo za kivitendo, yani ikiwa amesahau au zada au akazidisha maneno, akazidisha maneno, ghaira ma dhukira, ukiacha yale yaliyotajwa katika nguzo. Hakuongeza nguzo za kivitendo, kaongeza nini? Nguzo za nini? Za kikauli. Amdan, kwa kusudi, au sahwan, au kwa nini? Au kwa kusahau, lam tabtul, basi haitabatilika. Yani kwa mfano kama suratul Fatiha mtu ataamua kuisoma, mfano kuna muda inatokea umekaa tashahud ukasoma suratul Fatiha, sinatokea hiyo? Basi hii haiharibu nini? Haiharibu swala, hii haiharibu swala. Fa in kana sahwan, ikiwa ni kwa kusahau, au zada, au wakazidisha, ghaira ma dhukira, tofauti na yale yaliyotajwa, min al-arkani, katika nini? Katika nguzo, amdan, kwa kusudi, au sahwan, au kwa nini? Kwa kusahau, lam tabtul. Tukirudi hapa mwanzo, kuna vitu vitatu vimetajwa: itianu nia au takbiratu al-ihram au salam. Hivi ukizidisha umevunja swala. Tuko pamoja? Kwa sababu nia ni unapoanza kuingia katika nini? Swala, pamoja na takbiratul ihram. Halafu salamu nao ni nini? Ni kutoa kwenye nini? Kwenye swala. Kwa hiyo hizi nguzo ni tofauti na nguzo zingine. Hizi ukizidisha unaharibu nini? Unaharibu swala yako. Maana kama vile unataka kutoka kwenye swala au unataka kuingia kwenye nini? Kwenye swala. Hili linaharibu swala ya mtu ikiwa amefanya kwa nini? Kwa kusudi. Arabiu, jambo la nne, jambo la nne, an yataharraka harakatan wahida, pale atakapotikisika harakati moja, mufritwa, iliyochupa mipaka, mufritwa iliyochupa mipaka, au thalatha harakati mutawalia, au harakati tatu ambazo ni mutawali, mfululizo, amdan, kwa kusudi, kana imekuwa, au sahwan, au ni kwa kusahau, au jahlan, au ni kwa ujinga, au ni kwa nini? Kwa ujinga. Harakati tatu mutawalia zinaharibu nini? Swala. Sahaba aliyetembea kwenye rukuu, Mtume alimwambia vipi? Zadakallahu hirsa wala ta'ud, Allah kuzidishie pupa lakini usirudie tembea tembea kwenye swala. Kwa hiyo haijuzu. Alkhamisu, ya tano, an yaakula, kula, au yashraba, au kunywa, qalilan, kidogo, amdan, kwa kusudi. Kula au kunywa kidogo kwa nini? Kwa kusudi. Fa in kana sahwa, ikiwa mtu amesahau akawa anakula ndani ya swala amesahau, au jahlan, au hajui kwamba hili jambo halifai, wa udhira, na akapewa udhuru, alikuwa amesahau au mjinga au ana udhuru mwingine, Lam tabtul bilqalili, swala yake haibatiliki kama amekula kidogo. Lam tabtul bilqalili, swala yake haitabatilika kama amekula kidogo. Wa batalat bilkathiri, lakini imebatilika kama amekula sana. Yani kula sana, kula sana, hiyo umesahau haujasahau, hauna nini swala. Ama ukila kidogo kama umesahau sawa, swala ipo. Kama haujasahau basi swala haipo. Lakini kula kwingi, yani unakula tu sasa nimesahau, kula kwingi huku umesahau hujasahau, swala yako ni batil. Asadis, kichenguzi cha sita, fi'lu shay'in, kufanya kitu, min muftirati swaimi, katika vile vyenye kumfunguza mfungaji. Min muftirati swaimi, katika vile vyenye kumfunguza mfungaji. Ghairi al-akli wa shurbi, ukiacha kula na kunywa, kwa sababu tushaieleza. Vingine vyenye kuharibu funga ya mtu pia vinaharibu swala ya mtu. Asabi, jambo la saba, qat'u niyya, kuikata nia. Ka ayyanuia, kama vile mtu kunuia, alkhuruja, kutoka, minasalati, katika swala. Ukinuia kutoka katika swala basi umetoka. Katika makosa tunayoyafanya sisi waswaliji ni umeingia msikitini, umemkuta imamu yupo kwenye rukuu, ukapiga takbira Allahu akbar, kisha ukaenda kurukuu. Ile takbira ni takbira ya kuingia kwenye swala au ni takbira ya kwenda kurukuu? Ha? Ingia kwenye swala, Allahu akbar, umeenda kurukuu? Hapana.
Inakuwa takbira mbili pale,
Eh?
itabidi upige takbira mbili.
Yaani tumekusikia umesema Allahu akbar, unasema umepiga takbira mbili hapo. Eh?
Mwingine anaweza akapiga kimya kimya.
Tumesema katika nini, katika zile nguzo lazima nafsi yako isikie. Halafu Allahu akbar huko unakwenda. Eh? Wengi hatuna swala hilo, tulielewe. Ukija msikitini ukimkuta imamu yupo katika rukuu, jambo la kwanza leta takbiratul ihram, takbira ya kufungulia swala. Jambo la pili leta takbira ya kwenda kurukuu. Kwa nini? Kwa sababu takbiratul ihram ni nguzo. Tuko pamoja? Takbira ya kwenda kurukuu si nguzo, ni katika wajibati, au wengine wanahesabu katika sunan. Na hakuna ushirika kati ya nguzo pamoja na wajibu. Yaani huwezi ukasema takbira hiyo hiyo ndio takbira ya arkanu ya nguzo na takbira hiyo hiyo iwe ni takbira ya wajibu, ili halipo. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapokuja msikitini ukimkuta imamu amerukuu, lazima ulete takbiratul ihram, pili ulete takbira ya kwenda kurukuu. Lakini kama utakuwa unaingia tu katika swala, wewe unarukuu tu na takbira yako moja, basi shekhe wewe ndio hadithi ya Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam, wa inna ar-rajula la yusalli 60 sana la tuqbalu minhu sala. Mtume asema kuna mtu ataswali miaka 60 lakini kwa Allah hana swala. Kwa nini? Mtume asema la'allahu yutimmu rukua wa la yutimmu sujuda, huenda rukuu yake ni nzuri ila sijida si nzuri. Wala'allahu yutimmu sujuda wa la yutimmu rukua, au rukuu ikawa nzuri sijida si nzuri, sijida ni nzuri rukuu si nzuri. Kuna sehemu anateleza. Miaka 60 mtu aswali hana jambo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadhari alla takuna minhum, usije ukawa katika hao kwamba unaingia tu katika ibada ya swala bila ya, yani unaingia tu kama unaingia chooni vile. Chooni kwenyewe tu kuna dua, si ndivyo? Kuna dua, kuna adabu kwamba utangulize mguu gani pia katika swala. Kwa hiyo jambo ambalo pia la kata swala ni qat'u niyya, mtu anapoikata nia.
Kwamba sasa hivi nimenuia kukata swala, natoka nje ya swala, basi swala ndio imekatika. Athaminu, jambo la nane, ta'liqul khuruji minha, kutundika ile swala, kutundika kutoka, ta'liqul khuruji, kutundika kutoka, minha, katika ile swala. Yani mtu anasema kwamba mfano anatolea mfano Sheikh asema ka ayyanuia, kama vile kunuia mtu, idha jaa zaidun, akija Zaidu, kharajtu minha, mimi natoka kwenye swala. Zaidi akija tunatoka, Zaidi akija tu natoka. Watu wa mara nyingi wana kwa nini Zaidu? Ukisoma kwenye lugha dharaba Zaidu. Kwa nini Zaidu? Kwa nini Zaidu? Kila pahala Zaidu, kila pahala Zaidu. Ulama wasema huyo huyo Zaidi ndiye aliyetajwa kwenye Qur'ani, falamma qadha Zaidu. Kwa hiyo akaona hakuna mfano bora zaidi ya nani? Ya Zaidi. Kwa hivyo hivyo, ka an yanwiya idha jaa Zaidun kharajtu minha, mtu akamia kwamba Zaidi akija tu hapa ninatoka. Yani maana yake sasa wewe unaswali ukaona au jamaa mimi namsubiria sasa hivi hapa haji, ukaona sikuwa nikaswali, ila nikisikia tu anakuja na natoka, basi hiyo swala hiyo haikubaliki. Yani mfano mdogo ni ile kwamba uko safarini, unasubiria gari, wapiga rakaa zako, unasema gari ikitokea tu unakimbilia. Hiyo swala tangu unaanza kuiswali haipo, tangu unaanza kuiswali haipo, kwa sababu umefanya taaliki, kutundika kitu. Atasi ataraddudu fi qat'iha, ukawa una sita sita, taraddudu kusita sita, fi qat'iha, katika kuikata ile swala. Ka an tahdutha lahu haja, kama vile ikazuka kwake haja fulani, fi salati, katika swala. Ka an tahdutha lahu haja, kama vile ikazuka kwake nini? Haja, jambo fulani, fi swala, katika swala. Fataraddada, akasitasita, baina qat'i salati, baina ya kukata nini? Kukata swala, wal khuruji minha, na kutoka kwenye ile swala, wa baina takmiliha, na kati ya nini? Kukamilisha ile swala. Unasikia kuna mtu wa swala, unasikia kuna mtu anacheza kichapo kwa ti ti, unasema sijui nitoke sijui nisitoke, ile taraddudi ile, basi naifanya swala yako ni batil. Swala kwa nini ni batil? Kuna mtu mmoja nyumbani kwake angalia TV, ameangalia mpira. Kwa hiyo akienda kuswali ile TV anaiongeza sauti ile. Kwa hiyo akiswali wakisema anatoka kidogo. Anakwenda kuchungulia. Kumbe tumekosa bwana, narudi. Anaanza upya. Sasa hii ni lai. Hii swala tangu unaiswali hiyo haikubaliki. Tangu unaiswali hiyo swala haikubaliki. Kwa pamoja. Wewe unapoingia katika ibada ya swala iwe uko na nia munjaza, yani ambayo imepitishwa moja kwa moja. Al-ashiru, jambo la kumi, ashaku, kuwa na shaka, fi wajibin, katika wajibu, min wajibati nia, katika zile wajibu za nia. Idha twala zamanuhu, pale utakapokuwa mrefu muda wake. Idha twala zamanuhu, utakapokuwa mrefu muda wake, yani ukakumbuka kwamba mbona kama vile nia ile sikuinuia vizuri, mbona kama nilinuia tu lakini sikukamilisha. Kwa sababu kama una swala ya dhuhuri, maanake lazima unuie kwamba unaswali nini? Swala faradhi ambayo ni adhuhuri, si ndivyo? Haitoshelezi tu kusema kwamba naswali tu nini faradhi, kwa sababu faradhi ziko nyingi. Wewe ukawa unasema kama vile ni kwenye moyo wangu nilinuia tu kwamba naswali tu faradhi. Sasa hiki kijimuda hapa cha kufikiria kikawa kirefu, Urfan, kwa mazoea. Urfan kwa nini? Kwa mazoea. Yani we mwenyewe kile kijimuda ukiangalia unaona kabisa hii kijimuda ni kirefu. Au baadhi ya mufasirina wa hivi vitabu wanasema urfa manake kiasi cha kusema subhanallah, kiasi cha kusema subhanallah. Au faala ma'ahu, au akafanya pamoja na huu muda ambao alikuwa anafikiria, ruknan fi'liya, nguzo ya nini? Ya kivitendo, au kaulia, au ya nini? Ya kikauli. Ule muda anafikiria huku anaendelea kufanya nini? Vitendo vingine, basi muda huo swala yake inakuwa imebatilika. Ikiwa shaka ni katika zile wajibu, katika wajibu za nini? Za nia. Kwa hiyo mtu anapoingia katika swala anatakiwa awe nia yake kila kitu, yani awe hudhuri. Ibada ya swala haikubali yani kughafilika ghafilika. Mtu anatakiwa aingie kwenye swala, na ndio maana ikawekwa kwamba kuna udhu, yani zile harakati zote unazozifanya kwamba ili mtu awe hadhir mpaka anafika kwenye ibada ya swala anakuwa yuko hadhir. Lakini unakuja tu msikitini unaswali tu, haujui kwamba ulikuwa umenuia nini, umenuia swala ya dhuhuri, umenuia swala ya alfajiri, umenuia nini. Ukiwa na shaka katika jambo hilo, basi pia swala yako ni batil. Alhadi ashara, nguzo ya 11, qat'u ruknin, kukata nguzo, min arkaniha, katika nguzo zake, alfi'liya, za kivitendo, liajli sunnatin, kwa ajili ya nini? Ya sunna. Kukata nguzo, qat'u ruknin, kukata nguzo, min arkaniha, katika nguzo zake, alfi'liya, za nini? Za kivitendo, liajli sunna, kwa ajili ya sunna. Mfano, kama nkama, kama yule aliyesimama, nasiyan, akiwa amesahau, litashahudi alawwal, tashahudi ya kwanza. Tashahudi ya kwanza kwa ulama wa Shafiia ni kwamba tashahudi ya kwanza ni sunna. Baadhi ya vitabu tashahudi ya kwanza ambayo si vya Shafiia ni wajibu, tashahudi ya kwanza ni wajibu. Ama wao ulama wa Shafiia wasema hii ni sunna. Sasa mtu amesimama, kisimamo ni nguzo, amesimama lakini ni nasian, amesahau tashahudi ya kwanza. Thumma aada lahu, baada ya kusimama akakumbuka nimeacha tashahudi ya kwanza. Thumma aada, akarudi, lahu, kwa ajili ya tashahudi, aliman, akiwa anajua kwamba hii tashahudi ni nini? Ni sunna. Amidan, tena anarudi kwa kusudi, swala yake imebatilika, swala yake imebatilika, kwa sababu nguzo na sunna, nguzo ina nguvu kuliko sunna. Ikiwa hujasimama wima unaruhusiwa kurudi. Ukishasimama ikawa ni nguzo tayari, hauruhusiwi kurudi. Ukirudi ukiwa unajua kabisa tena ukafanya kwa kusudi, swala yako ni batili. Athani ashara, nguzo ya 12, albaqa'u fi ruknin, kubakia katika nini? Katika nguzo. Idha tayakana, ikiwa amekuwa na yakini, tarka ma qablahu, kuacha kilichokuwa kabla yake. Albaqa'u fi ruknin, kubakia katika nini? Katika nguzo. Idha tayakana, pale mtu anapokuwa na yakini, tarka, kwamba ameacha, ma qablahu, kilichokuwa kabla ya hii nguzo. Hii nguzo iliyokuwepo sasa hivi, akakumbuka kuna kitu ameacha kabla ya hii nguzo. Au shaka fihi, au akawa na shaka katika ile nguzo. Idha twala urfan, ikiwa muda utakuwa nini? Mrefu. Bal yalzamuhu alaudu, bali itamlazimu yeye kurudi fauran, moja kwa moja, ila fiili, aende kutekeleza ma kile ambacho tayakana tarukuhu, Amekuwa na yakini kwamba amekiacha, au shaka fihi, au akawa na nini, na mashaka ndani yake. Illa, isipokuwa in kana maamuman, ikiwa ni maamuma, fayati birak'atin, ataleta rakaa baada salami imamihi, baada ya salamu ya imamu yake. Wala yajuzu lahu alaudu, wala haijuzu kwake kurudi. Tuelewane hapa. Sheikh asema albaqa'u fi ruknin, kubaki katika nini? Nguzo. Idha tayaqana, pale mtu anapokuwa na nini? Na yakini, tarka ma qablahu, kwamba kuna kitu amekiacha kabla ya hii nguzo ambayo uko sasa hivi, au shaka fi, au akawa na shaka ndani ya hii nguzo ambayo yupo, lakini akawa na shaka kwamba kuna kitu nimekiacha. Idha tala urfa, muda utakapokuwa nini? Mrefu. Bal yalzamuhu alaudu, bali sasa itamlazimu yeye kurudi. Yeye ameacha, mfano tujalie yupo kwenye rukuu, si ndivyo? Moja kwa moja akaenda kusujudu. Hapa ameacha nguzo gani? Alitidal, si ndivyo? Akaamua kubakia katika nguzo ile ya kusujudu, nguzo hali ya kuwa anayakini kwamba kuna nguzo kule juu, au akawa na mashaka, yeye akaendelea kubakia huko, basi swala inakuwa ni batili. Tuko pamoja? Bali inatakiwa, Sheikh asema, bali yalzamuhu alaudu faura, inamlazimu arudi fauran, moja kwa moja, ila fi'li, aende kutekeleza ma kile ambacho tayaqana tarukuhu, amekuwa na yakini kwamba amekiacha, au shaka fi, au amekuwa na shaka na kitu hicho. Illa, isipokuwa inkana maamuma, ikiwa yeye nani? Maamuma. Taban, tujalie kwamba wewe ni maamuma, uko na imamu wako, imamu amerukuu na ukarukuu, imamu ameitadili, hujaitadili, imamu ameenda kusujudu ukaunganisha naye, haujaitadili, wewe haitakulazimu kurudi kwa sababu uko nyuma ya nani? Ya imamu. Au haukusoma suratul Fatiha, uko nyuma ya nani? Ya imamu. Hali ya kuwa upo kwenye sijida wakumbuka, ah, mimi sikusoma Fatiha. Wewe maamuma haitakulazimu sasa kwamba usimame ukasome Fatiha kisha urudi umkute imamu. Sheikh asema illa, isipokuwa inkana maamuma, ikiwa yeye ni maamum, fayati birak'atin, ataleta rakaa nzima, baada salami imamihi, baada ya kutoa salamu nani? Imamu wake. Wala yajuzu lahu alaudu, wala haijuzu kwake kurudi. Tuko pamoja? Fahadhihi alahkamu, hizi hukmu, yalzamu kullu muslimin, inamlazimu kila muislamu maarifatuha, kuzitambua hizi hukumu. Inamlazimu kila muislamu azitambue hizi hukumu. Kama unajua kwamba mimi gari langu likikwama sijui pa kwenda, basi shekhe, bado swala huijui, na kwako ni mtihani, ni wajibu usome. Yaani sio faradhu kifaya, ni faradhu aini, kwa sababu hili ni jambo la kuhusu wewe. Siku utakuwa peke yako huko unaswali peke yako, jambo likikutokea unafanya nini? Ndio shekhe asema hizi hukumu hizi ni lazima kwa kila Muislamu azitambue. Na ndio maana ulama wa adabu wanatuambia kwamba ilmu ziko mbili, kuna ilmu alhali, tuko pamoja, afu kuna ile ilmu ambayo ni fauka alhali, ni zaidi ya hali yako. Ilmu alhali ni ile kwamba mimi nataka kuswali, nataka kutoa sadaka, nataka kuzika. Ilmu hii watakiwa uwe nayo, kwa sababu kila muda ile ilmu inakuzunguka, kila muda wataka kuswali. Kwa hiyo ilmu hii ni lazima uisome. Kwa sababu gani? Kwa sababu inazunguka katika mazingira yako. Ama ile ambayo iko juu ya hapo si lazima wewe kuisoma, inakuwa ni faradhu kifaya. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Thumma aada lahu